Maswali yalikuwa mengi sana kuhusiana na sakata kubwa hili la Diamond Platnumz kuweza kwenda kufanya show London bila ya mke wake ambaye ni bibie Zuchu na yeye kuwa naye pamoja. Sasa leo hii bwana Diamond Platnumz ameweza kufunguka kuhusiana na swala zima la bibie Zuchu kutokuweza kuhudhuria katika ile sherehe ya kule, katika ile show ya kule ambayo aliyoweza kuifanya. Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba yule sasa hivi mnachotakiwa kufahamu kwamba ni mke wa mtu, lakini pia yeye binafsi pia ni mwanamuziki kama mimi nilivyokuwa mwanamuziki, hivyo amelazimika kubaki kutokana na majukumu ya kikazi, lakini pia yule sasa hivi ni mke, lazima aweze kupata za kwangu ili aweze kufanya mambo yake mengine, na hata kama ningeweza kumtaka kwamba bibie naomba tuelekee London, basi angeweza kufika, lakini ya nini nilete udikteta kwenye mambo ya msingi. Hivyo bibie huyu Zuchu nimemwacha Dar es Salaam kwa sababu moja tu, ana show na mliweza kuiona aliweza kwenda kuperform katika sherehe fulani hivi, lakini ndo kama hivyo. Lakini kingine ambacho mnatakiwa kukifahamu kwamba sasa hivi yule ni mke wa mtu, na nakuepesha sana kuweza kutembea naye kwenye matamasha tofauti tofauti, kwa sababu kazi zetu hizi zina changamoto nyingi sana, hususani wanawake. Utakuta shabiki ameweza kukubambia alafu mke wako yupo. Sasa hichi kitu kinaweza kikatokea ndivyo sivyo, mwanamke anaweza akapandwa na hasira na yeye akamvamia yule mwanamke. Kwa hiyo tunaepusha vitu vingi sana, ni bora mwanamke akawa mbali na wewe akaona tu viklipu vikienea mitandaoni kuliko kuwepo eneo husika. Hivyo tunaepusha migongano na migogoro mingi sana, ndio maana asilimia nyingi mnaniona mimi niko peke yangu, bwana bibie Zuhura yuko nchini Tanzania. Bwana, hayo ndo mambo ambayo aliweza kufunguka bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz kuhusiana na swala zima la yeye kutokumruhusu bibie Zuhura kwenda London. Lakini pia tuliona kwa upande wa Zuchu pia aliweza kufunguka kwa upande wake akisema kwamba mimi hata nikitaka kwenda London muda wowote saa yoyote ninakwenda, ila ni vile majukumu ya kikazi yananifanya na kuwa busy, lakini pia mimi sasa hivi ni mke wa mtu, kwa hiyo natakiwa nifuate masharti ya mume ambayo anayohitaji. Sasa basi, mashabiki wamekuwa wakihuzunika sana kuhusiana na hili swala ambalo aliliweza kufunguka bwana mkubwa ambaye Diamond Platnumz kusema kwamba yule ni mke wa mtu, lakini pia ana show, hivyo anatakiwa afuate kauli ambayo ninayoizungumza mimi. Sasa pia bibi huyu na kuweza kudhibitisha swala lile aliloweza kuliongea bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz kuwa anafuata kila kitu ambacho atakachoweza kukisema mume wake. Wengi wameweza kusikitishwa na hili jambo wakisema kwamba moja kwa moja bibi ya Zuchu kipaji chake kinaenda kuteketea. Ina maana kwamba anaihusudu sana ndoa kuliko maisha yake. Kama tulivyoona kwa Queen Darleen, nayo ilikuwa ni hivyo hivyo, aliweza kuacha muziki kwa sababu ya ndoa. Sasa hivi anaishi maisha ya kuteseka na anaona ndipo anakoelekea bibie huyu Zuchu. Wengi waliweza kumshauri kwa namna moja ama nyingineyo, lakini kila mtu ana akili yake. Wengi wameweza kusema tuache hili sakata zima tuone litaweza kuishia wapi. Bwana, mimi sina la ziada katika upande huo, ni kutakia wakati mwema na siku njema. Lakini pia kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa, basi naomba usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bye bye.